Mimi jina langu naitwa Nassor Saleh Amour, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Igunga Mheshimiwa Nicholas George Ngassa. Leo tulikuwa katika kikao hichi cha wadau wa zao la choroko pamoja na dengu ambacho kimemalizika sasa hivi. Katika mfumo huu mpya wa stakabadhi ghalani, sisi kama ofisi ya mbunge tumeupokea vizuri na tumewasikiliza wataalamu wetu nini ambacho wanatuambia na faida za mfumo husika. Tukiangalia walivyotuambia au tulivyoelekezwa kwamba mfumo huu utakuwa ni rafiki sana kwa mkulima na wale wafanyabiashara wadogo wadogo wa zao hili la choroko pamoja na dengu. Ni mfumo ambao utaenda kuongeza thamani ya mazao yetu, kwa maana mazao ya dengu pamoja na choroko, na kusababisha maendeleo ya mtu mmoja mmoja mpaka kiwilaya na taifa kwa ujumla. Sisi tunawaasa tu Watanzania, Wanaigunga na wananchi wa jimbo hili la Igunga waweze kupokea mfumo huu na kuweza kufanya nao kazi katika hali nzuri, kwa maana walivyokuwa wanafanya biashara zamani kwa walanguzi na watu ambao walikuwa wanawapangia bei, sasa hivi bei zinapangwa wao wakiwa wanashuhudia, na kama tulivyoelekezwa pale kwamba wakati bei zinapangwa au mnada unafanyika, wao watakuwa na ushuhudia moja kwa moja, hali ambayo itawasaidia wao kujua ni namna gani zao lao linapanda bei au kama limetokea kushuka kwa namna gani limeshuka bei. Lakini nawakumbusha tu wananchi wa jimbo hili la Igunga pamoja na wilaya ya Igunga kwa ujumla, wakati wanaenda kuuza mazao yao wasiweke maji, wasiweke mchanga, wasiweke uchafu wowote, hali ambayo itasababisha kwamba mazao yetu ya Igunga yataonekana kwamba hayana thamani. Hivyo wapeleke mazao safi ili mazao yetu yaweze kuuzika kimataifa. Asante sana.